Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea jijini Dar es Salaam, na hapa ni katika ofisi za Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, yani NEMC, ambapo leo hii wametoa tahadhari juu ya wale wanaomiliki kumbi za starehe wanaoshindwa kutii sheria ya kwamba wanapiga kelele. Inaelezwa kwamba tayari kuna baadhi ya watu wamekwisha ripoti katika baadhi ya maeneo hapa jijini Dar es Salaam, ikiwemo Mnazi Mmoja, juu ya kero ya kelele ambayo wanakumbana nayo.
Kuhusiana na uchafuzi wa mazingira kwa makelele. Tunashukuru kwamba kipindi cha miezi michache baada ya kufanya elimu kwa umma kuhusiana na uchafuzi wa mazingira kwa makelele au kwa sauti zilizopitiliza viwango, sehemu kubwa ya wananchi walielewa na sehemu kubwa ya wale ambao tulikuwa tumewaadhibu waliweza kutii na wengi walikwisha lipa adhabu ya faini, na sehemu kubwa na karibu wote tumekwisha wafungulia, wanaendelea na biashara zao kama kawaida, kuanzia nyumba za starehe, mabaa pamoja na kumbi zingine za starehe. Lakini sasa kumekuwa na kujisahau baadhi, baada ya kuona kwamba kumekuwa na utulivu, kwa hiyo wameanza kujisahau. Kwa hiyo katika wiki mbili hizi tumepata malalamiko. Kuna baadhi ya makongamano sehemu kama sehemu za Mnazi Mmoja pale sasa hivi watu kadhaa wasiopungua watano wamekwisha tutaarifu na kutuandikia na kulalamika kuhusiana na baadhi ya wamiliki wa vyombo vya mziki kupiga kelele au kupiga sauti zilizopitiliza viwango na kuwafanya watu wasilale. Okay, juzi juzi hapa mpaka kiongozi mmoja wa kitaifa saa 9 usiku alinipigia kwamba ameshindwa kulala na familia yake kwa sababu watu walikuwa wakipiga mziki ambao uliwafanya washindwe kulala. Na huyu alikuwa ni kiongozi kabisa wa juu wa kitaifa. Sasa hayo ni baadhi tu ya maeneo ambayo tumeona sasa wengi wameanza kujisahau. Kama baraza tunawakumbusha kwamba sheria bado ipo na inafanya kazi, na tunaendelea kuwaelimisha kwamba kelele ni kero, hasa pale ambapo zinawagusa wasiohusika na tukio ambalo linafanyika. Na zaidi, mbaya zaidi ni pale ambapo maeneo hayo uchafuzi huo wa mazingira unapofanyika baada ya saa 4 usiku, watu wanapokuwa wamelala. Kwa hiyo wengi wanakosa usingizi, watoto wanashindwa kupumzika kwa ajili ya kujiandaa kwenda shuleni kesho yake. Sehemu kubwa vile vile ya wazee ambao wanaugua, wengine wana pressure, visukari, wanakuwa katika hali ambayo ni hatarishi kwa upande wa afya zao. Kwa hiyo tunapofanya tukio la sherehe, tunapofanya tukio iwe ni baa, hebu kumbuka kwamba kuna raia wengine ambao wanastahili na wao haki ya kupumzika. Tusije tukafika mahali pa kujisahau sisi kama wajasiriamali ambao tunapata fedha au kuendesha biashara kupitia mziki au kupitia mabaa, tukasahau kwamba kuna raia, kuna wanadamu wengine wanaishi pembeni yetu ambao wanastahili utulivu na wanastahili vile vile haki ambayo ni ya kwao ya kupumzika. Kwa hiyo naomba kutoa tahadhari kwa wote ambao wanaendesha vyombo vya mziki, mabaa, nyumba za starehe. Tuzingatie sheria, elimu tayari imekwisha fika kwenu. Si vyema tukarudi kule tulikotoka ambako tulifunga mabaa kadhaa, alafu tena turudi kule. Lile zoezi lilikwisha. Ni nia yetu kwamba sasa hivi tuendeshe biashara zetu kwenye mazingira sahihi, mazingira ambayo yatakufanya biashara yako iwe rafiki kwa mazingira, na kwa jinsi hiyo na wewe mwenyewe utakuwa unaendesha biashara ambayo ina maadili, lakini vile vile inakufanya na wewe upate kipato kilicho halali, sio kipato cha kuchukua haki za wengine, sio kipato cha kusababisha magonjwa kwa wengine, sio kipato wakati mwingine cha kusababisha hata wengine wakafa. Ni kwa vile tu hatuna mbinu za kuweza kuainisha huyu kafa kwa sababu hii, huyu kaugua kwa sababu hii. Utaalamu ule wa kisayansi tunakuwa na mapungufu kuweza kuainisha hayo matukio, lakini Moja kwa moja wengi tunajua kwamba unapokuwa umeathirika na hasa mziki mkubwa ambao unakuja kuathiri mapigo ya moyo, unaweza ukahatarisha maisha na hatimaye ukaweza kuua watu. Kwa hiyo naomba hilo tulizingatie na hilo tuendelee kulitekeleza kama tulivyokuwa tumetulia huko nyuma, lakini kumbuka kwamba sheria zipo na hizo sheria zinafanya kazi. Malalamiko zaidi ya 230 tumeyapokea. Na sehemu ni maeneo mapya, lakini kuna sehemu ni wale wale ambao tulikuwa tumewaadhibu. Na ndio maana tunasema tunatoa tahadhari, kwa sababu sidhani kama hawajui sheria, sheria inajulikana. Sasa tunaposema tunatoa tahadhari, maana yake nafikiri inafahamika kwamba baada ya hapo kama tutakukuta wewe ni mtu ambaye ni sugu, tutakuwa sasa na haki ya kukuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini tumesema tuchukue hatua ya kutahadharisha, kwa sababu tukirudi kule nyuma wengi wanaweza wakaumia. Si nia wala makusudi wala malengo ya baraza kuanza kufungia biashara za watu. Okay, baraza halikuundwa kwa ajili ya kwenda kumfungia mtu biashara yake. Lakini tunapoona kwamba mazingira ikiwa ni pamoja na afya za wananchi ziko kwenye uhatarishi, basi nafikiri tutaweza kuhakikisha tunashughulisha au tunajumuisha vyombo husika, ikiwa ni pamoja na BASATA, ikiwa ni pamoja na halmashauri husika, ikiwa ni pamoja na huyo mwenyewe, tutamweka kikao. Kwa hiyo ikifika hapo sasa, kama vyombo husika vyote vimefika mahali vikakuhukumu, bado wewe ni sugu. Sasa jamani, ni nani ambaye yuko juu ya sheria? Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na amani yote tunayoiona hapa ni kwa sababu watu wote wanafuata sheria. Sasa si vizuri ukafika mahali kuna mtu mwingine ambaye yeye amefuata sheria vizuri na yeye anazingatia taratibu za mazingira, lakini kuna mwingine ambaye hata baada ya kumuonya, kumfundisha, kumuelimisha, bado anaendelea kukiuka, bado anaendelea kuvunja sheria. Sasa hebu niambie wewe mwananchi wa kawaida ambaye ni mpiga kura, unataka serikali kufanyie nini kwa mtu kama huyo? Ingekuwa wewe uko kwenye kiti hiki cha baraza na unaangalia haki kwa pande zote, huyu ambaye anakiuka kufanya kwa makusudi kabisa, utamfanya nini? Sheria zipo, adhabu zipo, umeshamfanyia adhabu tayari, kalipa, anaendelea. Unamuonya, unamtahadharisha kama sasa hivi, anaendelea. Labda mwandishi wa habari, hebu niambie hatua gani baada ya hapo tuchukue? Labda pendekeza wewe. Basi, na ndio tunachosema. Sheria itafanya nini? Inachukua mkondo wake. Kwa sababu hata hizi leseni zinapotolewa huwa zina masharti kule nyuma. Na yale masharti kwa sehemu kubwa ni masharti yanayomlinda mlaji na masharti yanayozingatia ustawi wa mazingira, kuhakikisha kwamba ile biashara ni rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo biashara yoyote ile ambayo sio rafiki kwa mazingira ina maana ni hatarishi kwa jamii. Sasa sheria, biashara yoyote ambayo ni hatarishi kwenye mazingira, ni hatarishi kwenye jamii, unataka tuiache? Bwana mwandishi wa habari, tuiache? Majibu mnayo wenyewe.